Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tunaweza kusema ni katikati kabisa ya mwaka wa 2019. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 6. Karibu sana mtazamaji wa MCL Digital kwenye MCL Magazetini, ambapo tunakutana kila asubuhi kwa ajili ya kupeana dondoo za magazeti yetu matatu ambayo yapo mtaani kwako kwa asubuhi ya leo, kufahamu nini hasa ambacho kimepewa uzito kwenye magazeti haya. Lengo letu ni wewe ukanunua magazeti haya na kujisomea kwa upana kabisa. Mimi naitwa Exaudi Mtei, karibu na tuanze kuangazia gazeti la Mwananchi. Kwenye ukurasa wake wa mbele wameandika Lukuvi aagiza migogoro ya ardhi iishe kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni habari kutoka pale bungeni, utaikuta kwenye Mwananchi la leo, usikose nakala yako. Lakini habari nyingine kwenye Mwananchi wameandika tani 200 za mifuko ya plastiki za kusanywa. Kumbuka leo ndio mwanzo wa kuto kutumia mifuko hiyo na kutengeneza pia mifuko hiyo Tanzania nzima. Utafahamu zaidi kuhusu habari nzima ya plastiki, mifuko ya plastiki kwenye Mwananchi la leo. Serikali ya mkana mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi kuhusu vitambulisho vya machinga. Utafahamu zaidi pale bungeni jana. Waziri mwenye dhamana amezungumza masuala mengi, lakini kubwa ni kuhusu pia kauli ama tamko la mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi. Utafahamu habari hiyo nzima. Waziri atangaza kiama kwa watoroshaji wa madini. Hiyo ni habari nyingine pia kwenye Mwananchi, usikose nakala yako uweze kufahamu amesema nini waziri na ni waziri gani. Utapata habari hiyo kwa upana kabisa. Tuangazie gazeti la Thecitizen ambalo linaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Habari yake kubwa leo ni kuanza kuto kutumika kwa mifuko ya plastiki na kuitengeneza Tanzania. Wameelezea kwa upana kabisa habari hiyo kuhusu katazo hilo, lakini pia serikali imezungumzia nini na wadau mbalimbali wamezungumzaje kuhusu pia mifuko mbadala ambayo itatumika kuanzia leo tarehe 1 ya mwezi wa 6. Yote ipo kwenye Thecitizen ukurasa wake wa mbele na kurasa ya pili na ya tatu kwenye gazeti la leo. Lakini habari ya pili, serikali ya Switzerland yatoa bilioni 55 kwa serikali ya Tanzania kwa ajili ya vijana. Utafahamu habari hiyo jana imetokea hiyo Tanzania. Lakini pia habari nyingine, wapinga matumizi ya tumbaku waiomba serikali iunde sheria ya kulinda ama kutetea watu ambao wanatumia tumbaku na watu ambao wanatengeneza pia tumbaku. Utafahamu zaidi habari hiyo ya kibiashara kwenye Thecitizen. Habari nyingine nyingi za kibiashara pia usikose nakala yako ya Thecitizen kwa leo. Tuangazie gazeti la Mwanaspoti ambalo linaandika habari zake za michezo leo. Utafahamu habari nyingi, lakini kubwa ni habari za usajili, na wameanzia pale Yanga. Wameandika Yanga mpya usipime, Yondani Shishi Feitoto ni mzuka mpya. Utafahamu habari nyingi na za usajili kutoka kwenye klabu ya Yanga. Wameanza kusajili kuanzia juzi. Utafahamu nani amekuja, nani ameondoka kwenye kikosi hicho cha wana Jangwani, Dar es Salaam Young African. Habari ya pili, wakala aleta watatu Simba. Bado ni habari ya usajili hii. Utafahamu ni nani ameletwa Simba na nani ambaye anaondoka Simba kwenye kikosi chake kilichomaliza ligi kuu kwa kuwa mabingwa. Habari hiyo nzima kwenye Mwanaspoti, usikose nakala yako. Lipuli na Azam FC ni leo kwenye uwanja wa Ilulu pale Lindi. Ni fainali ya kombe la FA ambayo inamtafuta mshindi mmoja atakayeungana na Simba kwenye michuano ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho. Ni Lipuli FC ama ni Azam FC leo jioni kwenye uwanja wa Ilulu pale mjini Lindi. Utasoma habari hiyo kwa upana kabisa, uchambuzi wa vikosi viwili utafahamu kwenye Mwanaspoti la leo. Mbali na fainali hiyo, lakini pia Ulaya leo ni usiku wa UEFA. Fainali ya UEFA ni leo kati ya Liverpool na Tottenham Hotspur. Uchambuzi wa mchezo huo mzima, vikosi vya timu zote mbili, lakini pia wadau mbalimbali wamezungumzia nini kuhusu mchezo huo kwenye Mwanaspoti la leo, imeandikwa kwa upana kabisa, usikose nakala yako kwenye Mwanaspoti. Nikukumbushe kwamba hili ni gazeti mpya kabisa ambalo lina muonekano mpya na habari nyingi zaidi. Kwa shilingi 800 tu unalipata mtaani kwako popote pale ulipo. Na hadi kufikia hapo sina la ziada kwenye uchambuzi wa magazeti wa MCL Digital. Nilikuwa nikikuchambulia magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Usikose nakala yako mtaani kwako popote pale ulipo. Lakini ukishindwa kufanya hivyo, tovuti za magazeti yetu na mitandao yetu ya kijamii pia ni sehemu sahihi kabisa ya kusoma na kufahamu zaidi kuhusu taarifa zetu. Lakini pia nikushauri kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital YouTube ambayo unatazama kwa sasa, inakupa taarifa hizi zote kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Mimi sina la ziada, naitwa Exaudi Mtei, nikutakie weekend njema.
Subscribe MCL Digital.